The same time pia rapper Tony Cousin ambaye kwa sasa ndo ametake over pande za Mikocheni King'oko. Zamani unaikumbuka kundi la King'oko ambao lilikuwa laund of course na kina Babu wa Kitaa, wakina Langa, rest in peace. Muda huu sasa hivi Tony Cousin ndo kama president hivi wa Mikocheni, ambapo awali president wa eneo alikuwa Country Wizzy, Country Boy, ambaye kwa sasa ameshahamisha makazi yake, na Tony Cousin analalamika na kusema kwamba kuna vipaji vingi pande hizo ambavyo wanahitaji msaada wa Country Boy, lakini Country Boy amewakimbia. Anazungumza muda huu Tony Cousin.
Peleka peleka game tata ieleweki na dabo magoli kila unapofanya mistake mischeki sijui kufeki sijui kuact aga kabisa makwenu kabla hujakuja kubeti.
Country Boy kaukataa mtaa, umeona Mikocheni ya kwake, ya mzee wa kitaa, kama unakumbuka mzee wa mtaa kwa mtaa, lakini Mikocheni sasa imebaki. Ukiuliza msanii gani ana represent Mikocheni hakuna. Babu kakake kama yuko likizo kidogo, amechill na mwenyewe ashai kuzungumza kwamba kwa sasa amechill kidogo mambo ya muziki, lakini Country ndo anawakilisha mtaa, lakini kakimbia sasa mara Mambezi wapi, wapi, kawacha mtaa. Yeah, kwa hiyo kwa sasa hivi sione support yote. Naona tu sasa hizi ana support wale madogo wale, sio OMGs wale kina Young Lunya, sio kina Conboi. Kati Quick Rocka mwenyewe amewashinda sana. Shangaa mzigo ambao Quick Rocka mwenyewe ambaye kwa kaka amewashinda, sio anaweza vipi kumanage. Kwa hiyo naacha wauni ambao ni watu hatari na nini, lakini huwezi jua sio mwenyewe anakifikiria nini, lakini ndio hicho kwa sasa hivi, sio wenyewe tuko wenyewe nanga mpela yani.
Unataka kuniambia Country kitaa kimerudi Mikocheni moja haonekani siku hizi,
Hamna. Yaani sasa hivi kwenyewe mimi ndo niko mtaani sasa hivi, mimi ndo niko Mikocheni. Na mimi Mikocheni nimefika kwa ajili ya Country, unajua harakati na nini, hustling na nini, tukaa karibu tunafanya mambo kama umeweza kuona tumefyatua ile dude lililopita pale pale limeenda vizuri. Umeelewa vizuri. Support ilikuwepo, lakini sasa hizi sioni sasa, sijui kwa star na nini, mambo yamekuwa mengi, huwezi kujua labda.
na amehamisha majeshi yake kwa wakina Lunya.
OMGs, ana wale OMGs nimesikia pia na wasanii wapya. Kuna juzi nisikia interview yake kwenye radio fulani kawataja na nini. Sio mbaya, ni maamuzi yake, lakini mimi sina target yoyote kutoka kwa Country Boy. Yeah.
Unajisikiaje sasa mtu kama Country Boy ambaye first time mimi nakuona uko naye, lakini sasa hivi kwa taarifa ambayo unanipa kama amekupisha hivi, unajisikiaje?
Mimi najisikia free tu, mimi naona kama ni changamoto. Umeelewa vizuri kwenye kazi, changamoto ndo kama hivyo unavyoona tumepinda bonge moja la dude ili hapo hilo. Pepa, nimemkamata Stamina, nimemkamata Stukiz kwenye chorus, goma tumelifanya Tongwe Records kwa Bin Laden. Umeelewa vizuri, Stukiz producer lakini ni mwimbaji, tumemtengeneza mule. Umeona kitu ambacho kimetokea. So kwa tukwami, umeelewa, wana wako wengi kusupport kama hivyo, anataka kusupport atasupport. Kama mstari wangu mmoja unasema, I support who support me, ignore the rest. Only God who can judge me, none the rest. Yani namsupport na support mimi hapa, lakini wengine wote mimi na ignore ambao hawana mpango na mitikasi yangu.
Unamwambia nini Country Boy?
Mimi naambia tu akaze, nakubali bro amefanya vizuri. Namuita bro kwa sababu kanzidi kiumri na kimziki pia. Country kaanza mziki muda mrefu sana, mimi niko sijui form ngapi, ni muda mrefu na kiumri pia. So akaze, tulisogeze gurudumu mbele tu, au sio bwana? Tuchukue marapa wakali kama saizi amefungua rooftop ENT pale, nimesikia goli liko jipya kabisa. Wana wakali tupo, tumepiga pale pale rooftop ile pale pale tumefanya katika studio yake ujue rooftop. Kwa hiyo turudi tukae tufanye kazi, tusogeze gurudumu la Watanzania. Watanzania wanataka kuona rap ikienda mbali na mbali na mbali. So I keep a hater.